Yes, mambo vipi mwanamichezo? Taarifa ni kwamba rasmi klabu ya Al Hilal ya Sudani kucheza ligi kuu ya Tanzania bara. Tayari timu hiyo imekubalia ombi lao la kwanza la kupewa kibali cha awali kutoka shirikisho la mpira wa miguu Tanzania, yaani TFF. Kwa nini Tanzania ipo hivi? Timu hiyo kutoka Sudani imetuma maombi katika mashirikisho ya ligi mbalimbali hapa barani Afrika, lakini walipofanikiwa kupata nafasi ni Tanzania pekee, ambapo hadi sasa mambo yanakwenda vizuri, hivyo tutarajie kuwa nao NBC msimu ujao Al Hilal kutoka Sudani, ikiwa ni timu ambayo inajitafuta, wanataka kuweka na kutunza viwango vya wachezaji wao. Sababu ya Al Hilal kuomba kucheza Tanzania ni kwamba ligi ya nchini Sudani imesimama kwa sababu ya vita. Wakati huo wao ndio wanaiwakilisha nchi yao katika michuano ya kimataifa. Kwa nini wawe wawakilishi? Ipo hivi, wakati ligi yao iliposimamishwa wao ndio walikuwa vinara, hivyo kwa sheria za football wao ndio wataliwakilisha taifa lao kimataifa mpaka pale vita vitakapoisha na ligi yao kuendelea. Hata kama itachukua miaka 10, basi wao ndio watakuwa wawakilishi pekee kutoka Sudan. Vipi, unawaona wakishika nafasi ya ngapi msimu ujao? Lakini kumbuka ya kwamba wao watakuwa wakicheza, lakini sio kwa ajili ya kuwania kuchukua taji la ubingwa ligi kuu Tanzania bara, na hata wakishika nafasi ya kwanza basi hawawezi kupewa taji hilo kwa sababu ni timu ambayo inakuja kwa ajili ya kutafuta fitness level kwa wachezaji, kwa ajili ya kujitafuta na kuendelea kutunza viwango vya wachezaji na kujiweka fiti. Kumbuka Al Hilal Tanzania na Sudani zimekuwa na ushirikiano wa karibu katika kipindi cha hivi karibuni.